Watanzania mnipende sana. Nilitaka kwanza kuwaonesha, anaitwa Samuel Ndairagije, ndio mkuu wa diaspora wa Burundi dunia kote. Sawa? Huyu anawakilisha diaspora ya Warundi Tanzania. Sawa? Wamekuja kushirikia kwa hii mechi. Mmeona hata kama tumefungwa imekuwa kama final kuanzia dakika ya kwanza kufika ya mwisho. Sasa sisi tumeshapanda kiwango.
Yaani mchezo ulikuwa kama finali.
Sisi ni kama tunatoka primary tunaenda secondary. Sawa, tunakubali matokeo, tumeshindwa. Sasa tunaweza sema ni kukubali matokeo. Nimesema asiyekubali kushindwa si mshindani. Sawa?
Sawa.
Na timu ya Yanga imeonyesha kiwango cha juu. Si ndio? Sasa cha kwanza ni kupongeza wanasoka wa Tanzania, sio kusema wana. Mmeona nimezunguka mzunguko wote kwa kusalimia wana Yanga, wamenionyesha mapenzi, sawa? Sasa mimi niona hata kuna wenye wameniuliza kama naweza sajiliwa na timu yoyote. Si vibaya, lakini vyenye mmeona kwenye mtandao havikutoka kwangu na havikutoka kwa timu hiyo Fountain Gate. Sio Fountain Gate tu imeniongelesha, ni timu nyingi yenye hatujaongea ni Simba only. Sawa? Na wanayanga mmeona wanapenda semaji lao, sawa? Mimi sio semaji wa Tanzania only, ni semaji la Afrika. Si mmeona? Si ndio? Na nimemaliza kusema hapa, mimi nikikuja kwenye timu, hata wagonjwa watakuja kwa machela kwa kusupport timu yao. Hata mabibi vikongwe watauzisha mbuzi yao ili wapate nauli ya kukuja kuangalia mchezo.
Buchuti.
Tutawafundisha kupenda soka, hata kama mnazoea kupenda soka, lakini soka ni promotion. Hii yenye mumeona watu wamesema Buchuti Buchuti ametrend, ni vizuri, lakini singefika pale bila mchango wa wanahabari. Ndio maana nimeomba Taifa Stars, kama president wa federation ananisikia, Karia au RC Said, mkurugenzi wa Young Africans, wanahabari wa Tanzania mwasaidie wanashindikiza timu zao nje, wajifunze kupromote timu zao. Cha pili, nimeomba wapatie nyewe wanahabari gari yenu, mnachangia sana kwenye mpira. Kutoka Dar es Salaam kufika hapa, kutoka kule uwanja wa Mkapa kufika hapa inaomba nauli nyingi sana. Sawa? Sasa mimi mchango wetu kama Vitalo tumekubali promotion mmetufanyizia. Sawa, hata kama hizo timu zinaniongelesha zimependa kazi. Hazingependa kazi mngenipatia interview.
Buchuti, umeshakubali kwamba Yanga ni hatari. Mechi ya kwanza imechezwa ukakataa, mechi ya pili leo umekula 6.
Kuona Yanga imefunga Vitalo, inajua.
Umekubali.
Kuona imefunga Vitalo na ikubali kweli. Sasa nashukuru mimi niko hapa kufika Jumatano. Information zitatoka kwangu sio information za ukweli. Sawa, nimeona wanasema nitapokea $1,500. Mimi sina hiyo level. Naweza pokea kama za watu wa Yanga, Simba na wengine.
Buchuti, leo joto lilikuwepo?
Tumeshindwa. Tumeshindwa, tumekubali.
Joto hamna leo.
Tumepewa maji, ile mechi tukupewa maji, si ndio?
Ile leo umepewa maji.
Tumekubali matokeo kila kitu. Naongera kwa football ya leo.
Yanga wanaupiga mwingi eh?
Mmefanya vizuri. Sawa.
Simba unawaambiaje Simba?
Yanga mimi naiambia ifike mbali na Simba ni timu nzuri. Simba ni timu nzuri.
Kuliko
Kama mna Wamasai watashuka wauzishe ng'ombe. Wabibi vikongwe watauzisha mbuzi. Watoto watauzisha kuku ili wapate nauli ya kuja uwanjani kusaidia timu yao. Sawa? Hata wagonjwa watakuja kwenye machela. Asante.
Semaji Arsenal.
Mafufu, tumalize sasa. Unawaambiaje sasa watani zako Simba Sports kesho wanaunguruma hapo?
Unajua kwanza siku hizi hawaungurumi, wanabweka.